Bana, hakuna aliyedhania kama klabu ya Young Africans itaondolewa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tena kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa. Kila mtu alitoka kichwa chini, waliitwa waliitika kweli kweli wananchi Benjamin Mkapa, lakini shughuli haikuwa kwa upande wao. Hiko ndiko ambacho kimefanya leo hii wana Yanga wote wawe kimya, ukipita mitaani wanashindwa kabisa kuongea. Lakini safari hii imekuwa tofauti kidogo, unaona wana Yanga wengi wanazungumza football, kila utakayemgusa na kuambia mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini leo story yangu haiko hapo. Tunakwenda kutazama kile ambacho amekizungumza Mwalimu Sead Ramovic juu ya klabu hiyo ya Yanga kuondoshwa kwenye mashindano hayo ya kimataifa. Ziko kauli ambazo ameziongea, huenda ni nzuri, lakini je, amezungumza kwenye nyakati sahihi? Dominic Salamba atakwenda kutuambia kinaga ubaga, je, yeye amezipokeaje na nini hasa ambacho anakiona juu ya kauli hizo za Mwalimu Sead Ramovic wa klabu hiyo ya Young Africans. Mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, lakini tuko hapa ndani ya Salamba TV, mambo ni mazito kweli kweli. Utakwenda pia kusikia mambo mazuri kutoka kwake Dominic Salamba. Cha kufanya, endelea tu kuwa nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Brother Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu, uzima upo, Mwenyezi Mungu ni mwema, tupo tunaendelea.
Uzima upo, ulalamiki? Ndio, jambo jema kweli kweli hilo, kwa sababu tutakuja kuzungumza juu pia ya Jamvika na Salamba, kwa sababu tunataka tufaka kila itwayo leo, kwa sababu maokoto yanatoka kila siku.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo zile update za Jamvika na Salamba inatakiwa tuzipate kila siku. Unaelewa vizuri eh?
Ndio. Ndio.
Ndio. Sasa kabla hatujapata hizo, nataka tufanye mazungumzo kidogo hapa juu ya klabu ya Yanga. Yanga imeondoshwa, lakini cha ajabu baada ya kuondoshwa, Mwalimu Sead Ramovic kwenye press ile na waandishi wa habari amesema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu, na hii imesababisha wao kuondoshwa kwa sababu msulu wa Algeria ligi yao na ligi ya Tanzania bado kuna vitu vinatakiwa viinvest ili tuwe tuna mapambano ya kweli tunapokutana nao. Kwanza wewe hii kauli ulipokeaje? Unadhani kutolewa kwa Yanga vinahusiana kweli na ligi ya Tanzania kuwa dhaifu, ya Algeria kuwa bora?
Nafikiri ujue inapotokea matokeo ya tofauti na wengi walivyotarajia, kila mmoja anaweza akaja na argument zake kutokana na kile alichokiona, whether kutokana na temper, whether kutokana na kutokuamini au kutafuta namna ya kuweza kutuliza situation.
Yes. Yes.
Yote kwa yote yanawezekana. Kama mwalimu ambaye alikuwa na matarajio makubwa, then timu imeshindwa kupata matokeo, anaweza akazungumza according na kile ambacho yeye amekifanyia analysis na kuweza kuona.
Yeah.
Lakini mimi ukiniambia kwamba Yanga imetolewa kwa sababu ya ubora wa ligi ya Algeria, hapana, nitakataa, kwa sababu kuna utofauti mkubwa kati ya ubora wa ligi kwa ujumla compare na ubora wa timu fulani.
Okay. Kwa team.
Ni vitu viwili tofauti.
Very sure. Yes.
Kunaweza kuna ligi leo ukiangalia kuna ligi nyingi tu ambazo ziko chini kiubora, lakini bado timu zake zinafanya vizuri pia, na kuna nyingine ligi ambazo ziko juu lakini bado timu zake hazifanyi vizuri.
Ndio. Zinafanya vizuri, yeah.
Mfano mdogo tu, ligi hiyo ambayo sio bora, timu yake moja na hiyo ambayo anasema ni ligi bora, kwa mfano Constantine amekuja hapa amepoteza, na si mara moja Simba amekuwa akipata matokeo na kuvuka kwenye stage akitoa timu hizo kutoka Morocco wapi.
Yes. Yeah, mbele mnyama.
Yanga huyo huyo katika msimu uliopita wa nyuma alifika robo finali baada ya kumtoa Belouizdad kwa magoli 4.
Yeah.
Unaona, nyumbani magoli 4 Belouizdad.
Manne.
Sawa, naona nadhani unakumbuka.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba issue ya kupoteza matokeo wakati mwingine haina uhusiano na ubora wa ligi hii duniani kote, yani haina uhusiano.
Okay.
Kwa maana kwamba hizi timu ambazo zinakutana ndio tuanze kuzungumzia pale ubora wa Yanga na ubora wa MC Alger, ubora wa kimbinu, nini kilikosekana, nini kipo.
Ndio.
Lakini ukizungumza kwamba Yanga imetoka kwa sababu ya Algeria imekuwa ina ligi kubwa, hapana, kwa sababu Tanzania na yenyewe pia ipo miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina ligi bora, ipo kwa namba 6. Tanzania imekuwa imetoa timu 4 kuingiza katika mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Mbili zimeweza kusustain, mbili zimeweza kuondoka. Kwa nafikiri ninachokiona ni kwamba tu maandalizi ndio ilikuwa changamoto kubwa, lakini pia na experience yake yeye mwenyewe, ukizingatia kwamba ni mwalimu ambaye ana muda mrefu si tu katika klabu ya Yanga, katika soka la ushindani la kimataifa.
Yeah.
Tokea ametoka Europe, amekuja Afrika, akupata nafasi ya kufundisha kwenye timu kubwa. Ukiangalia TS Galaxy timu yake ilikuwa ni timu ambayo haikuwa na malengo mapana, kwa maana kwamba kuweza kujitangaza katika soka la kimataifa.
Okay. Yes.
Alikuwa ni mwalimu ambaye kama ana groom vijana, ana uwezo mkubwa, lakini pia pamoja na hivyo amekuja kwenye Yanga, timu ambayo ina malengo makubwa, timu ambayo inanunua kuja kutumia itengeneze wachezaji. Ukiangalia ina wachezaji ambao ni wa thamani, wa level ya juu. Leo hii Yanga anachukua wachezaji ambao wa level ya juu Afrika kutoka maeneo tofauti tofauti. Lengo nini? Ni kuja kutafuta ubingwa. TP Mazembe ligi ya Kongo nadhani kama hii ipo hata kwenye 15.
Ndio.
Lakini kuna kipindi aliweza kutawala na kuchukua ubingwa wa Afrika zaidi ya mara 5. Akiwa katika ligi ambayo hiyo hiyo ambayo sio ligi bora Afrika, TP Mazembe, yani katika timu bora ile huwezi kuikuta. Lakini alifanikiwa kuchukua ubingwa wa Afrika sio mara moja. Unaona Yanga anafika fainali ya kombe la shirikisho, mpaka kutoka fainali amekutana na timu nyingi kutoka katika mataifa na bado aliweza kuziondosha.
Yes.
Kwa hiyo swala zima la ubora wa ligi alikuingia.
Yeah.
Kwa nafikiri kubwa hivi vilabu vinasajili, vinapewa uwezo mkubwa sana wa kipesa kuliko ligi.
Ndio.
Ndio maana wanasajili wachezaji 12 wa kigeni, wachezaji ambao unaweza kutoa sio tu Afrika, unaweza kutoa hata Europe.
Yes.
Kwa hiyo hata kesho ikitokea ikaja timu kama vile ambavyo Azam wanafanya, pengine wakawa na kipato kikubwa, wakawa na malengo makubwa, wanaweza kuchukua mchezaji yoyote kutoka sehemu yoyote mwenye ubora wowote akafika hapa akacheza na wakadominate whether ligi ya ndani na ligi, yani kwa maana ya klabu bingwa ya Afrika, bila kuangalia ubora wa ligi.
Yeah.
Leo hii Al Hilal anasumbua saizi na ameingia hatua hiyo, sawa.
Ndio. Yes.
Yeye kwanza hata ligi yenyewe kwanza hana. Ameingia Mauritania. Haya, tuchukulie Mauritania sasa kwa mfano, ni namba ngapi kwa ubora barani Afrika? Ukichukulia ligi ya kwao Sudani, namba ngapi kwa ubora wa Afrika?
Yes.
Lakini mbona ameweza kumbiti Yanga nyumbani? Naona. Kwa hiyo nafikiri ni namna tu ya kuweza kujiandaa. Kwa binafsi sikubali, ni mawazo ya mwalimu, pengine ameangalia katika skopu ya mbali sana.
Yeah.
Pengine yani inaweza ikaja kuwa ni factor, lakini factor ambayo lazima uitengenezee sababu nyingi sana ndio iweze kuja kuonekana katika hali ya kawaida. Nafikiri Yanga alipoteza kwa maana kwamba yeye mwenyewe mwalimu kukosa experience, lakini pia siwezi kumlaumu kwa sababu ya muda, kama nilivyokuambia, muda ulikuwa ni mchache.
Yes.
Lakini pia hata binafsi ukiniuliza, nafikiri hata wachezaji wa Yanga katika msiku hiyo niseme kama tu hawakuwa katika siku nzuri, sawa, hawakuwa katika ubora wao na uwaga inaweza kutokea. Lakini pia utazungumzia mbinu ambazo walikuwa nazo MC Alger, waliwasoma Yanga wakawajua, wakaingia na proper approach ambayo ikaweza kuwafanya Yanga washindwe kuwa na kitu cha ziada, sababu toka wameanza mpaka wamaliza walikuwa wanacheza the same style, na Yanga akawa anafanya makosa yale yale ya kujirudia, yaani unashambulia kwa njia zile zile dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Yes.
Kwa hata kama wangesema waongeze muda mwingine wa dakika 30 kwa aina ile ile, huwezi kupata matokeo, kwa sababu walishajua kwamba watakuja wanaachia space pembeni, wakienda wanapiga cross hazifiki ndani, wako wengi, aero juu wako vizuri, chini wako vizuri, wanawaachia eneo la nje, Yanga wanashindwa kuweza kupenetrate. Kwa hiyo kaa nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi.
Ludi.
Kwa nafikiri hiko ambacho kimewafanya pengine wakose matokeo, lakini swala la ubora sasa kama lilikuwa na nafasi katika ule mchezo.
Yes. Ndio, swala la ubora wa ligi halina hata nafasi kwenye ule mchezo. Ni maneno ya mchambuzi nguli kwelikweli na mchambuzi mbobevu kwenye masuala ya soka Dominic Mwana wa Salamba. Mtazamaji wa Salamba TV pamoja na Data Sports, hakika tunaendelea pia kuselelea matangazo haya jadidi kwelikweli kutoka hapa kwenye headquarters za media kubwa kwelikweli, Salamba TV. Mambo ni mazito na sisi Data Sports tumeamua leo kuja kuelewa vizuri hizi kauli ambazo zinazungumzwa, kwa sababu ziko kauli za kocha, lakini pia mchezaji ambaye na yeye siku hii hakuonekana kuwa bora mchezoni, lakini kuna maneno aliyozungumza kwa mashabiki kwamba na wao sio mashabiki wazuri, yani mashabiki ambao hawajui mpira. Bana, ulisikiza pia Shadrack Sakaboka baada ya mechi, na yeye alisema mashabiki wa Yanga hawajui mpira kwa sababu walijazana uwanjani, lakini walishindwa pia kuwapa hamsha hamsha mashabiki waliojitokeza, yani kushangilia. Wamesema Afrika Kaskazini wao kuanzia mwanzo mpaka mwisho wanashangilia. Mashabiki wa Yanga walikuwa wanasubiria nani? Yani wanasubiri matukio. Yanga wafunge ndo waanze kushangilia, ama Yanga wakosee waanze kuwazomea. Oh, kwa mashabiki bwana wa Yanga hawajui mpira kama mchezaji. Na ukitazama kwenye ile mechi, na miongoni mwa makosa mengi alikuwa anafanywa, yeye alikuwa anafanya makosa kwa sababu mara nyingi akipiga majalo ilikuwa yafiki kwa wachezaji, lakini yeye ndo amekuwa wa kwanza kuonyesha vidole mashabiki. Naye kwa upande wake imekaaje?
Kama unataka kuzungumza kwamba yaani baada ya mechi kila mtu anaweza kazungumza la kwake, na wakati mwingine ni vema kwa watu ambao wanakuwa na husika na timu, kwa maana wachezaji, viongozi, ukiona unakosa kitu sahihi cha kuzungumza, it's better ukakaa kimya, ukakaa kimya.
La kwake, yes. Ukakaa kimya, very sure.
Kuna wakati unaweza kuona viongozi wakubwa wa hizi timu mechi ikiisha mpoteza, wakati mwingine wanakataa kuongea na waandishi.
Yes. Yeah.
Usifikiri wanafanya vile kwa kujidai au kwa kujisikia. Wakati mwingine unahitaji upate utulivu ili uweze kutafakari. Baada ya siku moja umeweza kuona rais wa Yanga amezungumza na mashabiki. Baada ya mechi ile sana alizungumza, hakuzungumza.
Yes.
The same nafikiri hata na msemaji wao hakupata muda mrefu wa kuweza kuzungumza pia, na wengi hata wakati tunaona Simba na wenyewe the same hivyo inatokeaga. Kwa hiyo wakati mwingine ni vyema hata wakajaribu kuzungumza na wachezaji wao pamoja na technical bench. Sio kila wakati lazima uwe active. Kwa mwalimu sawa, Lazima anatakwa la kisheria baada ya mchezo akafanya interview ya kabla ya mchezo siku moja na baada ya mechi aweze kutoa maoni yake.
Yes. Yeah.
Lakini kabla ya kwenda kutoa maoni lazima uangalie kipi cha kuzungumza, lakini unazungumza kwa kina nani na watu wana hisia zipi.
Okay.
Kwa upande mimi wa Boka binafsi nafikiri sio miongoni mwa watu ambao walistahili kuzungumza hiyo kauli, no matter iwe ina ukweli au haina ukweli, kwa sababu miongoni mwa watu ambao waliweza kudisappoint kwa sehemu kubwa ule mchezo ni yeye pia.
Au haina ukweli, okay. Yeah.
Lakini pia huwezi ukamlaumu kwa sababu ni mchezaji. Kuna wakati atakuofa kitu kizuri, kuna wakati na yeye binadamu atashindwa kufikia malengo, anaweza akawa anakosa utimamu, anakosa utulivu. Ni mambo ya kawaida. Kama kwa nyakati nzuri ambazo aliweza kutumika, basi hata nyakati mbaya lazima uweze kuzikubali na kuweza kuzipokea. Lakini unapozungumzia mashabiki, mashabiki wao ndio ambao walimuita waziri wa maji kwa staili hiyo hiyo.
Yes. Yes.
Mashabiki wao ndio walishangilia TP Mazembe akafungwa magoli matatu. Mashabiki wao ndio walifanya Yanga ikafika fainali. Mashabiki wao mwaka jana nusura Yanga ifike nusu fainali ya kombe la klabu bingwa.
Final, yes.
Ndio hao hao, na hiyo ndio staili yao, na hiyo ni culture, sio kujua mpira.
Yeah.
Hiyo ni asili ya watu. Wewe kaskazini, hiyo ndio staili yao.
Yes.
Wakati mwingine wao hata hawaangaliagi mpira, ndivyo walivyotengenezwa.
Yeah.
Sio kitu ambacho kinakuja tu from nowhere. Lakini leo hii sisi pia tuna kacha yetu, ndio nchi pekee ambayo ina mapenzi makubwa ya soka ndani kuliko sehemu nyingine yoyote kwa katika huu nani ukanda wetu.
Ndio.
Kwa nafikiri kwa binafsi sikubaliani naye na sidhani kama alipaswa kuzungumza baada ya kuwa ameshindwa kufanya kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitegemea. Kama ungesema uanze kureti alama za ule mchezo, miongoni mwa watu ambao wangepata alama chache kabisa na yeye angekuwa ni miongoni mwake. Yaani kama ungesema uchukue kuanzia Diarra upeleke mpaka wa mwisho uanze kuwapa alama, mtu ambaye alikuwa katika reti ndogo ni yeye pia.
Okay. Yes.
Lakini pia uwezo ukamlaumu kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo nafikiri ipungue hizi excuse. Ni mpira, matokeo matokeo, haikuwa siku nzuri, Yanga wamekosa matokeo, walijaribu kufanya kilichoweza, lakini kama kimefikia mwisho, whether ni kwa uwezo wao, inabidi ujipange kwa msimu ujao, lakini kuanza kutafuta excuse nyingine ambazo si ambazo yani zinaweza kutoa maswali mengi, mimi binafsi nafikiri haitakiwi.
Yeah.
Itoshe kusema kwamba kile ambacho amekizungumza rais wa klabu ndicho anatakiwa waweze kuishi nao, kwa maana ya management, wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wao, kwamba haikuwa bahati, wamfanya kile walichokitaka kufanya, walipambana, walitaka matokeo, imekosekana, waunde nguvu pamoja, waanze kuangalia msimu nao kuja kuzungumza, tuzungumze sisi wachambuzi.
Kuja.
Sawa, eh? Lakini ukianza kuanza mashabiki nani, maana yake uanze utaanza kitu ambacho baadaye kila mmoja akaanza kumrushia mwenzake maneno na isijenge ikaenda ikabomoa na kushindwa kufikia malengo ambayo wanatakiwa kuweza kufika, kama vile kiongozi wa timu aliweza kuyazungumza.
Ndio, mashabiki, wanachama na wapenzi wa soka watulie, lakini kikubwa waendelee pia kukusanya nguvu kuelekea msimu ujao, kwa sababu huenda wakafanya vyema zaidi. Wanapoanza kuzungumza maneno, wanaweza kubomoa hiki ambacho amekitengeneza kwa muda mrefu mno. Young Africans ni timu bora kwa sasa, lakini kuna mambo tu yakikaa vizuri, basi wataendelea kufanya vyema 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 mno. Si ligi kuu ya soka Tanzania bara, bali mashindano yote Young Africans wanaweza kuwa bora. Neno la mwisho kwako Dominic Salamba la kumalizia juu ya Jamvika na Salamba. Mambo yamekuwa mengi mno na watu wanajiuliza ni kwa namna gani pia wanaweza nufaika na mchongo mzima huu wa Jamvika na Salamba, kwa sababu kuna watu wanalalamika bwana, watu wanaona kama huu mchezo umekuwa ni wa familia, yani familia ya Cisco, familia ya Salamba, familia ya Diego, familia ya Mati na wengine.
Nafikiri kikubwa ni kama ambavyo tumeweza kuambia kwamba hiki ni kitu halisia, ni kitu ambacho kipo na watu wananufaika na wanapata, na lengo letu ni kuweza kugawana kile ambacho tunaweza kuwa nacho, kwa maana ya kutumia akili zetu na maarifa yetu na mbinu zetu watu waweze kupata.
Yes. Very sure. Ndio.
Najua issue ya kubeti imekuwa ni changamoto kubwa. Watu wengi wanatamani kupata kipato lakini hawana maarifa ya ziada ambayo yanaweza kuwafanya waweze kufikia malengo yao.
Yeah. Ni kweli.
So kila mtu ambaye anaandaa odds basi anaweza kuwa na huo tayari. Sisi tumekaa, tumewekeza, tuko na vijana na mitambo ambayo ina kisasa ambayo inatusaidia.
Yeah.
Huu ni mchezo, lazima uelewe, ni mchezo ambao hauna uhalisia, yani hauna uhakika wa 100%.
Yes.
Tunachokifanya ni kutengeneza mazingira ya kufanya utengeneze mazingira rahisi ya kuweza kukaribia kwenye ushindi. Ndio nakwambia kwamba mikakati yetu yote inakupelekea kutengeneza 99% ya kupata matokeo yaliyokuwa sahihi, na ambao wanacheza wanaweza kupata. Kwa cha msingi wao ni kuendelea kutufuatilia, kuendelea kutujaribu kwa kuchukua simu yako. Shilingi 1000 tu inaweza kubadilisha maisha yako.
Yes.
Shilingi 1000 kwa siku, au shilingi 5000 kwa wiki, au shilingi 5000 kwa mwezi, na 30,000 kwa VIP. Una nafasi kubwa. Na wale ambao kwa VIP saizi wamepewa package muhimu, Wanatengeneza utaratibu ambao wanapata mawasiliano, wanapata knowledge ya namna gani ya kuweza kujiunga na vifurushi vyetu, wanapata point odds za ziada kila siku ambazo zinawafanya waweze kulinda mitaji yao. Cha kufanya ni kupiga simu 0766209606, au unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii, kwa maana ukaenda kwenye Salamba TV, ukaenda kwa Dominic Salamba page pamoja na ukurasa wetu wa Twitter. Kikubwa cha kufanya namna kujiunga ni kuchukua simu yako mkononi, unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 reli, then namba ya kampuni 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi, utakwenda kupokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV ukiwa umejiunga na kuweza kufurahia huduma yako.
Bana, Jamvika na Salamba 2025 unaambiwa hivi, usipojipanga utapangwa. Wote wamejipanga kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Je, wewe unasubiri kupangwa? Kama jibu lako ni hapana, basi hakikisha kwamba unafuata maelekezo mazuri ili uweze kupata pesa nyingi na ukomboe familia yako. Huenda watoto wanasubiri ada kwenda shule. Mambo ni vipi kuhusiana na yale madeni ya Januari? Mambo mazito kwelikweli ya kodi na vitu kama hivyo. Hakikisha basi unajamvika na Salamba alafu unasherehekea matokeo yako ya ushindi, maana unapocheza Jamvika na Salamba, ukicheza tu unahesabika kuwa mshindi wa Jamvika na Salamba. Mimi naitwa Cisco, asante kwa wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako kuselelea matangazo ya Didi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Kongole kwako wewe ambaye ulitufuatilia kupitia Salamba TV pamoja na Data Sports. Kwaheri.